Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote,
Aliingia rohoni mwangu,
kanipa kutulia,
kaniambia ewe mwanangu,
usilie tena.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu,
Usilie tena, ninajua shida zako
mimi nitazitatua.
Bila Yesu
mimi ni mtu bure,
bila Yesu
mimi ni mtu bure.
Amen, amen. Salimia mwenzako na umwambie this is your day. Hautaenda nyumbani vile ulikuja. Mwambie utaenda na muujiza wako na wa familia pia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Uko tayari kubeba baraka yako na familia? Yeah, this is the day. Na ninamtukuza Bwana kwa sababu ya hivyo. Tukufu na sifa na heshima zimrudie. Nataka tuende katika kitabu cha Samuel, 2 Samuel chapter number 3. 2 Samuel chapter number 3. Na haya maneno ninayazungumza siku ya leo, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Praise the name of the Lord. Na leo ninataka kutangaza ya kwamba your enemies wanaenda kuwa dhaifu. Mwathani arogocwo. Maadui wako wanaenda kuwa dhaifu. Hivyo ni kusema nini? Amen. Wanaopigana na wewe, uweza wao na njia nyingine ni ya kwamba Mungu atauondoa. Mwathani arogocwo. Mungu atavunja silaha zao, ataweka chini ngome zao, utawala wao utafika mwisho. Bible inasema hivi: basi kulikuwa na vita siku nyingi, sio siku moja, siku nyingi, kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Tupe tafsiri hiyo ingine, hiyo verse 2. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Okay. Vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi vilidumu kwa muda mrefu. Daudi akaendelea kuwa imara zaidi na zaidi, wakati nyumba ya Sauli iliendelea kudhoofika zaidi na zaidi. Praise the name of the Lord. Baba, nalishukuru jina lako kwa sababu ya ujumbe huu. Ninaomba ujumbe huu ukainue maisha ya mtu na imani ya mtu, na ujumbe huu ukaweke chini ngome za adui na kuweka chini mamlaka yote ya mapepo na utawala wote wa giza unaopambana na sisi. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mtu aseme thank you Jesus kwa sababu ya familia yangu. Sema tumekuwa vitani muda mrefu sana, tunapigana na umaskini, magonjwa, ufukara, fedheha, aibu, lakini mchana wa leo haya mambo yatafika mwisho, na ndani ya familia yangu na maishani mwangu Jehova utatukuzwa.
Pe Yesu makofi kivyako katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord Jesus. Neno hili ambalo Bwana amenipa siku ya leo ni la kuizima mipango ya shetani. Wakati nilikuwa kwenye maombi, nimeonyeshwa na Mungu ya kwamba wewe umeitwa kwa ajili ya kubeba mzigo wa jamii na familia yako. Na Mungu akanionyesha ya kwamba kuna kitu atakachokifanya kuanzia siku ya leo kitakachokuweka kiwango chako. Praise the name of the Lord. Unajua, unaweza kuwa Bwana amekupatia mzigo lakini hauna nguvu. Bwana amekupatia mzigo lakini hauna uwezo. Na ndio maana labda mtu mmoja akaangalia na akaimba wimbo akasema ya kwamba ni ombi langu Mungu ubariki mtu mmoja katika hii familia yangu, ili wakati mabaya yanatokea huyo mtu akasimamie familia yangu. Amen. Akasema nikabaga yogerathima mundu umwe.
Nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga.
Praise the name of the Lord. Huyo mtu akaomba hilo ombi, na yule mtu mmoja ambaye Mungu anataka kuinua siku ya leo sio mwingine. Sema ni mimi. Sema tena ni mimi. Kwani huamini? Hebu sema vizuri. Sema na nguvu. Wacha shetani asikie. Sema ni mimi. Praise the name of the Lord. Bible inasema kuna wakati fulani ambao nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi ziliingia kwenye vita. Wakati ambao Sauli alielewa ya kwamba Daudi atainuliwa na Mungu na kiti ambacho Sauli amekalia ni Daudi atakalia. Akajua ya kwamba the time is coming, mimi nitaondoka ikulu na familia yangu na Daudi aingie ikulu na familia yake. Akasema no way, haiwezekani. Akaanza vita na Daudi, na hii vita ni ya kuzuilia Daudi asiingie ikulu. Hii vita ni ya kuzuilia familia ya Daudi isifike mahali ambapo Mungu amesema. Praise the name of the Lord. Mchana wa leo Mungu amenituma nikupatie ujumbe unaosema ya kwamba lazima utafika, maana maadui wako Mungu atawanyang'anya uweza. Sema yes. Praise the name of the Lord. Bible inasema walipoanza vita, kwa maana ni Mungu aliyemuita Daudi, naye Mungu akaingia vitani. Praise the name of the Lord. Nyumba ya Sauli ilikuwa na silaha za kila aina, lakini Daudi alikuwa anapiganiwa na mkono ambao huonekani, matokeo ndiyo yanaonekana. Mtu ainue mkono wake mbele za Bwana, sema mkono wako Bwana upigane vita vyangu. Praise the name of the Lord. Kile Mungu alifanya, alimake sure hii familia ya Sauli every day itaendelea kudhofika, itaendelea kuwa weak, itaendelea kukosa nguvu, itaendelea kukosa uweza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Siku ya leo nimekuja nikwambia kwamba Mungu kuna jeshi ameachilia, na hili jeshi ni la kukupigania wewe, na litafanya maadui wako waanze kuwa weak, na watakuwa weak Watakuwa weak. Praise the name of the Lord. Na wakijaribu kupambana na wewe, Mungu atahakikisha watajaribu kurusha mikono mpaka wapate sasa mikono haiendi tena, maana Mungu wako atawafanya wawe weak na wewe uwe strong. Tuwekee ya Kiingereza tuone vile inasema. Wacha tusome na Kisungu tuone vile inasema. Watu wengi hapa wamesoma. Moyo wangu,
Tena moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana,
moyo wangu usibabaike kusana, unaye Mungu uweza.
muweza wa yote.
Okay, nani yako na Bible ya Kisungu atusomee hapo? Ni kama Makau hana hiyo. Haraka haraka. Microphone haraka.
The war between the house of the Saul and the house of David lasted a long time. David grew stronger and stronger, while the house of Saul grew weak and weaker.
Aha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wewe unaenda kuwa strong. Praise the name of the Lord. Hey, hey. Hebu sema ninaenda kuwa strong. Sema tena na nguvu. Hebu sema na ni area zote ninaenda kuwa strong. Nayo familia ya Sauli inaenda kuwa weaker. Praise the name of the Lord. Weaker and weaker. Bwana asifiwe. Nyumba ya Sauli ni nani? Ni wale watu wanapambana na anointing. Ni wale watu wanapambana na wokovu wako. Wewe umeitwa na ukawa wa nyumba ya imani. Na nyumba ya imani ilitokana na nani? Na Daudi. Na ndio maana unaona Bartimayo wakati alikuwa analilia Yesu hakumuita Yesu mwana wa Yusufu. Praise the name of the Lord. Baba yake Yesu alikuwa anaitwa nani? Yusufu. Lakini hakuna mahali popote Yusufu aliitanishwa na Yesu. Yesu aliitwa wa kabila la Yuda. Amen. Uzao wa Daudi. Ndio maana akasema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Kwa hivyo wewe ni wa nyumba ya Daudi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wanaopigana na wewe kibiashara ni nyumba ya Sauli. Itaendelea kuwa weak, weak and weaker. Itaendelea kudhoofika. Praise the name of the Lord. Tuwekee na Kikuyu. Sijui kwa nini unarudi kwa Kiswahili haraka hivyo. Tuwekee na Kikuyu tuone. Na kama una ya Kikamba uweke. Moyo wangu,
Usilie tena,
moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, unaye Mungu
Sibabaike, muweza wa yote,
aliingia rohoni mwangu,
kanipa kutulia,
kaniambia ewe mwana,
usilie tena,
na shida zako
mimi nitazitatua.
bila Yesu.
mimi ni mtu bure bila Yesu.
Mimi ni mtu bure.
Na rĩrĩ, mbara gatagatĩ ka nyũmba ya Saũlũ na nyũmba ya Daudi nĩ yatũrire ihinda iraya.
Daudi agĩkĩrĩrĩria kũgĩa hinya, nayo nyũmba ya Saũlũ ĩgĩkĩrĩrĩria kwaga hinya. Arĩa maraigua ũguo nĩ mauge amen. Praise the name of the Lord. Hebu uliza mwenzako kama kuna nyumba ya Sauli anaona mahali kwa familia yao. Muulize, wewe ni kule nyumba ya Saulu? Kuna nyumba ya Sauli kwa familia yako? Praise the name of the Lord. Nyumba ya Sauli ni wapinzani wenu. Okay. Ushuhuda, alafu nitasoma maandiko ingine alafu nimalize. 46, Psalms 46. Psalms 46 from number 6. Nyumba ya Sauli kuwa weak. Wakati ambao sisi Mungu alitubariki na shamba, tukaenda Kinangop, tulijenga nyumba ya nyasi. Kwa maana huo ndio uwezo tulikuwa nao, nyumba ya nyasi. After kujenga hiyo nyumba ya nyasi, tulikuwa maskini na tulikuwa chini sana. Kwa hivyo wakati mwingi mama angepika, akienda kuweka chakula chumvi, akumbuke hakuna chumvi. Kwa hivyo mara nyingi alitutuma kwa neighbors kuomba chumvi, kuomba kiberiti, kuomba moto, kuomba nini. Kuna wakati katika familia yetu tulikuwa omba omba, na hakuna wiki ambayo ingeisha bila kuomba kitu. Hata tukienda kulima unaomba jembe, maana hamna. Praise the name of the Lord. Uliza mwenzako, kwenu kulikuwaje? Praise the name of the Lord. Mkitaka kufanya jambo lolote hamna, inabidi muombe. One day kunayo familia ilikuwa imeinuliwa sana, walikuwa wamebarikiwa sana, na siku moja waliamua wataondoa umaskini katika area ya kwao. Praise the name of the Lord. Mamangu akawa amekuja Nairobi kutembelea babangu, na mimi ndiye nilikuwa nimeachwa na watoto. Nikiwa nimekaa kwa nyumba, Bwana atukuzwe, nikasikia watoto walienda kulala mbele yangu. Kasikia watoto wamekuja, wanatokea na ndani rumu ya mam, wanakuja wakikohoa. Praise the name of the Lord. Amen. Wakati ambao walikuja wakasema, hey, kuna moshi kubwa. Mimi nikiangalia hakuna moshi. Praise the name of the Lord. Ndio nilitokea nikaenda kuangalia kwa rumu ya mam, nikapata maadui wamechoma nyumba yetu na wamechomea kwa rumu ya mam. Kwa hivyo moto ndio imeshika vizuri, na ni nyumba ya nyasi, ndio moto imeshika vizuri. Halo, Bwana asifiwe. Nilistuka nikaanza kunena na lugha. Watoto wetu wakapiga duru, wote wakatoka nje. Mwenye alifika wa kwanza kuzima moto na bucket akiwa amebeba maji ni adui aliyechoma nyumba yetu. Mnaigua? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati alikuja na watu wakakuja, Mungu aliwawezesha wakazima, haikuchomeka sana, walizima. Lakini kitanda ya mamangu, godoro lake pamoja na pande moja ya nyumba yetu ilichomeka. Nikiwa ninanena na lugha, nikasikia sauti clear inaniambia, fulani, ambia watu ndiye amechoma nyumba. Amen. Nikalinae, nikalikia, nikalibabuna. Praise the name of the Lord. Na nikawaambia Jehova anasema fulani ndiye amechoma nyumba. Praise the name of the Lord. Watu wakasema haiwezekani, maana ako hapa akizima pamoja na sisi. Praise the name of the Lord. Kwa maana wao walikuwa matajiri, yeye mwenyewe akasimama akasema, yes, ni mimi nimechoma, tuondoe umaskini area hii. Nimeona. Alafu akasema nyinyi ni maskini, kiasi ya kwamba hata chief hawezi akawatetea, na hakuna kotini mnaweza kutupeleka. Bwana atukuzwe. Amen. Hebu uliza mwenzako, wewe ushaipitia Bwana? Mwambie kuna watu wamepitia. Praise the name of the Lord. Wakati ambao walifanya hivyo, watu wakaanza kuongea, wakatuambia tuwapeleke mbele, lakini tukaona vile walisema ni kweli. Unajua kuna mtu unaweza pambana na yeye hata kabla hujakuja kumi. Bwana atukuzwe. Halo? Ni kama mzee mmoja kwetu kunalishwa ng'ombe, akasikia ng'ombe wake wanaibiwa na akatoka na vimbo vizuri sana, akiwa ameficha hivi, akachomoka. Wakati tu alitokea, alipatana na wanaume na mapanga, aliangusha simu tu akasema, kare inyue, kwani ni nyinyi? Praise the name of the Lord. Aambiwa mzee, enda ukalale. Bwana atukuzwe. Kuna watu unaweza angalia maishani uone hawa sitapambana na wao. Sisi tuliona hii familia hatuwezi pambana nayo, lakini tukakumbuka maandiko ya kwamba nyumba ya Sauli na ya Daudi vita iliendelea. Lakini vile vita iliendelea, nyumba ya Daudi iliendelea kuwa strong, nayo nyumba ya Sauli ikaendelea kuwa weaker. Kwa hivyo nikaamini Mungu ataijenga na kuinua familia yangu, na nikaambia Mungu ya kwamba hapa tulipo leo, hii sio ndoto yetu. Praise the name of the Lord. Kuna mahali tunaenda. Wapendwa, ilifika mahali na yule alikuwa msaada wa hiyo familia, ikafika mahali akafa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Agekuwa. Tukaendelea, yule naye alikuwa ameongoza vita hii, na yeye pia tukiwa pale akafa. Bwana asifiwe. Sasa wakaachwa wale waliochoma. Wale waliochoma wakati waliachwa, kwa maana wamechanganyikiwa, wakaingia kwa ulevi. Wakaanza ulevi, wakaanza madawa, wakaanza hiyo maisha. Wakauza shamba. Praise the name of the Lord. Wakaliuza lile shamba la. Walipoliuza lile shamba, praise the name of the Lord. Leo hii tunapoongea na wewe, hawana la kufanya, wanahangaika duniani. Lakini familia yetu Mungu ameisimamisha. Haleluya! Na kuna wakati ambao hao hao mmoja wao wa aliyechoma nyumba yetu aliajiriwa na one of my brother. There is God in heaven. Inua mkono, sema, Mungu wangu kuja maishani mwangu. Mwambie tena. Kwa hivyo siku ya leo nataka nikwambie kwamba ukiona mtu anapambana na wewe, usipambane na yeye. Vita vyangu napiganiwa na Mungu tu. Ambia Mungu, pigana hii vita. Praise the name of the Lord. Wacha tuone 46. 46. Tuweke na Kiswahili tafadhali. Psalms 46 from verse number 6. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu uweza wa yote.
Moyo wangu una
Okay. Mataifa wanaghadhibika ama wanakasirika, na falme kutetemeka, anatoa sauti yake, nchi Inayeyuka. Yaani ni wale watu wanapambana na wewe, wana nguvu ya kwamba wanatoa sauti. Hey, yeah. Twende hiyo ingine. Mataifa, Bwana mwenye nguvu zote yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Tusome na wewe hiyo. Soma tena kwa sauti. Aha, tuendelee. Aha. Praise the name of the Lord. Oh, niguo Ngai arathiĩ gwĩka. Anakomesha vita hata misho ya dunia. Praise the name of the Lord. Anakata upinde na kuvunja vunja mkuki. Anateketeza ngao kwa moto. Praise the name of the Lord. Hebu tuende hiyo ingine. Tulieni mjue ya kwamba mimi ndimi Mungu, nitatukuzwa katikati ya mataifa, nitatukuzwa katika dunia. Baada ya Mungu kukomesha hii vita juu ya maisha yako, na baada ya Mungu kumaliza nguvu za maadui wako, lazima Mungu atatukuzwa. Praise the name of the Lord. Hata wewe utamtukuza na utamuinua Bwana. Ibia moyo wako tena. Moyo wangu
Uliye tena moyo wangu
usibabaike, naye Mungu
mkuu sana, naye Mungu
sana, uweza wa yote aliingia rohoni mwangu,
kanipa kutulia,
kanambia, ewe mwanangu, usilialie tena.
Rohoni mwangu kanipa kutulia,
Kanambia, ewe mwanangu, usilialie, maana
Tena ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
inamisha uso wako mbele za Bwana. Baba, ninaomba mchana wa leo, maana umeniita na umenitia mafuta. Watu wamepigana vita hii na imekuwa ni kwa muda mrefu sana. Wengine ni ndani ya familia zao, vita ilianzia na imeendelea sana. Maadui wamewakimbiza kwa kila njia na wametumia vitu vya kila namna kupigana na wapendwa hawa. Lakini mchana wa leo, kwa ajili ya nguvu zako na uwezo wa damu ya mwanao, ninaomba mchana wa leo nguvu zote zilizokuwa zinatumika kinyume na maisha yetu zikaweze kufika mwisho leo. Wacha neno lako lifanye kazi lililo katika Psalms 46. Neno lako likafanye kazi lililo katika kitabu cha 2 Samuel chapter number 3 and verse number 1. Kuanzia dakika hii, shalei mlahika sadabaze levashipararabaganda mayukia zizavea. Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Nataka tuombe maombi ya dakika 3 tukiwa tumesimama mbele za Bwana in Jesus name. Kuna kitu cha ajabu itafanyika maishani mwako leo. Hii vita Hautapigana tena. Bwana ataimaliza kutoka miisho. Mahali inatoka ndio inaitwa miisho ya dunia. Mahali imetoka Mungu anajua. Hautapambana tena, my sister. God, he will fight all your battles in the name of Jesus. Second Chronicles 20:15, tuweke haraka. Ninaiona inaandikwa mbele yangu. Second Chronicles 20:15, naiona inaandikwa mbele yangu. Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili. Akasema, sikilizeni enyi Yuda wote, nanyi wote mkaao Yerusalemu, nawe mfalme Yehoshafatu, hii ndiyo Bwana asemayo kwenu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya jeshi hii kubwa, kwa maana vita hivi si vyenu, bali ni vya Mungu. Praise the name of the Lord. Mungu awapiganiaye watu wake. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kama unajua mimi ni nabii, inua mikono. Kama unajua mimi si nabii, unaweza ukakaa chini hata usiinue mikono. Lakini kama nimetumwa kwa ajili yako, inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, in the name of Jesus, mchana wa leo mimi nimekataa kuchezecheza. Mimi nimekataa kuchezewa na wanadamu, kuchezewa na mapepo. Sema, kuanzia leo nimeachilia vita vyote mbele za Jehova. Sema, Baba yangu nipiganie, Baba yangu nitetee, Baba yangu nipiganie. Sema, Jehova, pigana hiyo vita ndani ya familia. Jehova, pigana hiyo vita ndani ya kazi yangu. Jehova, pigana hiyo vita ndani ya nyumba yangu. Sema, Jehova, pigana hiyo vita ndani ya mwili wangu. Sema, Jehova, pigana hiyo vita ndani ya maisha yangu. Sema, kuanzia leo nimekataa hii vita ndani ya familia. Sema, nimekataa hii vita maishani mwangu. Sema, enough is enough. Nimekataa. Enough is enough. Nimekataa. My Father Lord, liachilie hilo jeshi lako lililo na uwezo wa kupigana vita vyetu. Watu wamekuwa vitani, na mwezi wa nne sio mwezi wa vita. Mwezi wa nne ni mwezi wa kutulia, tuone vile Mungu anafanya. Oh, rikaskata, rikaskato, love katapel. Jesus my Father. Ninaonyeshwa na Mungu mkono wake ukiwa umenyoka. Na ninaona mkono mmoja unakushika, unakuondoa kwenye hatari, na mkono huu mwingine unapigana na hiyo hatari. Yaani mkono mmoja wa Jehova utakusave na mkono huu mwingine utapigana na your enemies. Mkono mmoja utakupatia amani, mkono mmoja utapigana vita. Mikono ya Bwana imeingia kazini. Inua mikono yako mbele zake, maana yake imeingia kazini. Surrender unto Jesus, anakupigania. Surrender unto Jesus. Inua hiyo mikono. Baba, pigane vita. Baba, pigana hii vita, vita ya magonjwa, Vita ya umaskini, vita ya majini, vita ya hirizi, vita ya wachawi, vita ya kung'ang'ana, vita kazini, vita nyumbani. Baba pigana, sema we surrender, we surrender, sema I surrender. Wakati unainua yako, Baba anaingia na yake kazini. Anasema leo hii vita sio yako. Ni vita gani hii umekuwa nayo my friend? Anasema hii vita sio yako tena. Nimeuona mkono wa Jehova leo ukiokoa mtu kwenye vita, na mkono huu mwingine wa Bwana ukiingia kazini. Baba, ninakushukuru mchana wa leo. Kila mtu aanze kumshukuru Bwana, maana vita vyako vinapiganwa siku ya leo. Bwana anapigana vita vyako. Ninakuinua Baba siku ya leo, utaniondoa kwenye hatari, nikuache kwenye hiyo hatari ukipigana vita. Utaniambia mimi niende uache ukipigana na maadui. Utaniambia mimi niondoke uache ukipigana na maadui. Vivyo ndivyo unavyowaambia watu wako Bwana siku ya leo. Wataondoka uachwe na adui, wataondoka uachwe na hayo mambo yaliyokuwa yanapambana na wao. Ashalekanda rababosoko torororiera lavisha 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 kipepereria agrikentos de hevila a yakia ya ribasunti bilaiva alebeki alivanotototozia. Jesus, kaiwe mwegate ya Ngai. Baba, kweli unatupenda, utatuondoa kwenye simu, uingie hapo Bwana wa majeshi. Father, we praise and we thank you. Mwambie Bwana umemuachia hiyo vita ya nyumba yako. Mwambie Bwana umemuachia vita ya nyumba yenu. Mwambie Bwana umemuachia hiyo vita. Mwambie Bwana umemuachia hiyo vita, apigane mwenyewe. Mwambie wewe hauwezi, umemuachia. Mwambie Bwana umemuachia hiyo vita. Surrender unto Jesus. Vita ya kwenu muachie Bwana. Niliachia Bwana akaipigana. Walipochoma nyumba yetu niliachia Bwana. Walipoichoma nyumba yetu niliachia Jehova. Hatukuwapeleka kwa chief, tuliachia Bwana. Kumbe Bwana anajua kupigana vita hivyo. My friend, achia Bwana. Achia Bwana hao watu. Achia Bwana huyo mzee. Achia Bwana huyo mama. Achia Bwana huyo tajiri anayepambana na maisha yako. Thank you, Lord Jesus. You are able, God. You are mighty Father. And there is no like you, Father. Haya, nisikie. Hear me today. Hivi ndivyo Mungu anavyoniambia nikwambie. Mungu amejiandaa kwa ajili ya wewe kutokea. Na ninaona Mungu akimtuma mtu katika maisha yako, na huyu mtu atakayetumwa katika maisha yako atakwambia ya kwamba relax, niachie. Sijui kana kwamba unashika vile nasema. Atakwambia hili jambo relax, niachie. Na utakapomwachia wataogopa, maana anayetumwa ni yule Mungu alituambia katika kitabu cha Yeremia, anaitwa strong man. The time of your strong man imefika. Mungu anamuachilia strong man mwaka huu wa 2024 na mwezi huu wa 4 tarehe 7, strong man anaingia kazini. Strong man watamuondokea kwa njia. Strong man hawatagoma goma, kwa maana yeye ako na power yote, ako na uwezo wote. Shukuru Bwana, tumalize.
Maana mimi niseme nini kama Mungu ashaongea? Mungu akishaongea tunangojea kuona vile anavyofanya. Kila mtu aingie kwenye maombi ya kushukuru, ukisema my strong man aanze kazi siku ya leo. My strong man. Hilo jambo lilikuwa linakusumbua, halitakusumbua tena. Mungu anamtuma strong man, strong man, strong man, strong man. Anatumwa katika maisha yako in the name of Jesus. Father, we praise you.